Yesu asifiwe. Basi tuombe. Baba yetu na Mungu wetu, tunakushukuru, asante kwa ajili ya wakati huu mzuri. Tupo tayari kuhudumiwa na Roho wako Mtakatifu. Tunaomba umpe kila mmoja utulivu na usikivu wa ndani, tupate kuelewa yale ambayo Bwana unayaachilia saa hii kwa ajili ya heshima na utukufu wa jina lako. Katika jina la Yesu Kristo tunaomba na kukushukuru, amen. Basi nitumie fursa hii kuwakaribisha katika kipindi hiki cha mapitio ya kitabu chetu hiki ambacho kina title ambayo imeandikwa Moyo wa Ibada. Nataka kuamini kwamba kila mmoja ana kitabu hiki ili uweze kufuatilia vizuri, na kama huna basi tu kwa taarifa yako, hivi vitabu vipo na vinapatikana kwa gharama nafuu tu, ili tuweze kufuatana pamoja. Utakumbuka kwamba leo tuko kwenye ile sura ya kwanza ambayo ina kichwa pale kinachosema Moyo wa Ibada. Moyo wa Ibada. Naomba usikivu wako, naomba utulivu wako, macho, masikio, moyo, kila kitu elekeza mahali hapa kwa utukufu wa Mungu. Ile sura ya kwanza anasema pale, moyo ni utu wa ndani wa mtu. Moyo ni utu wa ndani wa mtu unaohusisha hisia, nia na dhamira ya mtu. Hayo maneno yachunge sana. Moyo unabeba hisia, unabeba nia na unabeba dhamira ya mtu. Wakati ibada ni tendo la kuabudu au la kumwabudu Mungu. Tarudi hapo kidogo. Kwa sababu hiyo, moyo wa ibada unahusu hali ya ndani ya moyo wa mtu ambayo inaunganisha hisia za heshima, hisia za utii, hisia za upendo, hisia za shukrani, kujitoa na kujitoa na ibada kwa Mungu. Ni hali ambayo inamuongoza mtu kuwa na mwelekeo na dhamira ya kumtumikia Mungu kwa uaminifu na kujitoa kikamilifu. Nisikilize sasa kwa makini. Ibada si swala la nje. Ibada ni swala la ndani, ni swala la moyo. Unaweza ukaja hapa na ukatekeleza matendo yote ya kidini. Tukisema omba na wewe unatembea tembea, mdomo unacheza cheza. Tukisema sijui nini na wewe utaimba, lakini kumbe ni nje, haujawa hakuna ile connection ya ndani na Mungu. Ni matendo ya nje, itakuwa bado hujafanya ibada. Haya matendo unayoyaona haya ya nje sio kwamba ndio tumefika. Haya lengo lake ni kuusaidia moyo uweze kukutana na Mungu, uweze kukutana na Mungu. Kwa hiyo usiishie tu kwenye hayo matendo hayo ukasema umeabudu. Mwitikio wa moyo wako ukoje? Hali ya moyo wako ikoje? Ndio maana nasema moyo ni hisia na nia na dhamira. Sasa ukiangalia Biblia inasema kwenye Wakolosai sura ya kwanza mstari wa 19. Wakolosai sura ya kwanza mstari wa 19 kwamba sisi tumefarakana na Mungu kwa sababu ya nini? Ya nia zetu. Nia zetu zimekuwa mbovu. Kila tunachokinia, kila tunachokikusudia ni uovu tu mbele za Mungu aliye hai. Mbele za Mungu aliye hai. Tuko kanisani lakini nia zetu ni uovu. Nia zetu ni ovu.
Labda nikuonyeshe pale Wakolosai sura ya kwanza mstari wa 19 anasema Benson, kama umepata unaweza ukanisomea. Wakolosai sura ya kwanza mstari wa 19.
Kolosai 1:19. Biblia imesema,
Yes.
kwa kuwa katika yeye ilipendeza utimilifu wote ukae, na kwa yeye kuvipatanisha vitu vyote na nafsi yake, akiisha kufanya amani kwa damu ya msalaba wake, kwa yeye, ikiwa ni vitu vilivyo juu ya nchi au vilivyo mbinguni.
20.
21. Na ninyi mliokuwa hapo kwanza mmefarikishwa
Aha, ninyi mliokuwa hapo kwanza mmefarikishwa.
tena adui katika nia zenu
I like that word. Adui katika nia. Adui katika nia. Nia iko wapi? Nia iko moyoni. Kwa nini malizia pale, adui katika nia zenu kwa sababu ya nini?
kwa matendo yenu mabaya.
Kwa matendo yenu mabaya. Kinachofanya nia iwe adui na Mungu ni nini? Matendo yetu mabaya. Kwa hiyo unaweza ukawa unatekeleza matendo ya kidini, ya kiibada, lakini nia yako imefarakanishwa na Mungu kwa sababu ya matendo yako mabaya. Sasa ukiangalia Warumi, fungua hapo Ben, Warumi sura ya 12 mstari wa kwanza na wa pili.
Warumi sura ya 12. Biblia inasema, basi ndugu zangu, nawasihi kwa huruma zake Mungu,
Yeah. Na wasihi kwa huruma zake Mungu.
itoeni miili yenu iwe dhabihu iliyo hai, takatifu, ya kumpendeza Mungu, ndiyo ibada yenu yenye maana. Wala msiifuatishe namna ya dunia hii, bali mgeuzwe kwa kufanywa upya nia zenu.
Aha. Wala msiifuatishe namna ya dunia hii, bali mgeuzwe nia zenu zigeuzwe. Lakini mstari wa kwanza pale juu unaona anasema nawasihi itoeni miili yenu iwe dhabihu kwa Bwana, ndiyo ibada yenu yenye maana ya kumpendeza. Anapozungumza mwili, mwili ni pamoja na mawazo, ni pamoja na hisia, ni pamoja na nia, ni pamoja na fikra, ni pamoja na fikra. Sasa ukiangalia Warumi sura ya kwanza, ya pili, ya tatu, ya nne, amekuwa akieleza kule hali yetu wanadamu kwa habari ya dhambi. Anasema hakuna mwenye haki hata mmoja, wote tumetenda dhambi na kupungukiwa na utukufu wa Mungu. Alafu nasema kwamba ni Kristo tu alipokuja akatuisha ndio tumehesabiwa haki. Sasa mstari sura ya 12 anapofika kwenye conclusion anasema lengo la hiyo yote kuwaeleza dhambi zenu mlivyokuwa mbali na Mungu, Mungu alivyowapatanisha. Sasa basi itoweni, lengo ni ibada, itoweni miili yenu iwe dhabihu, kitu cha kuteketezwa, ndiyo ibada yenu yenye maana itakayompendeza Mungu na ukamilifu. Lakini hiyo ibada haiwezi kumpendeza Mungu au kufanyika kama mtafuatisha namna ya dunia hii. Na ili msifuatishe namna ya dunia hii, lazima nia zenu zigeuzwe. Badala ya nia yako kuwa kupendeza ulimwengu, kufukuzana na mambo ya dunia, nia yako iwe chini ya mapenzi ya Mungu, iwe kumpendeza Mungu. Hapo sasa utakonekti na swala la ibada, kwa sababu ibada ni swala la moyoni. Moyo umebeba nini? Umebeba hisia, umebeba nia, umebeba hali hiyo. Kama hakuna nia ya kumwabudu Mungu, kama hakuna nia ya kumtii na kumheshimu Mungu, utakuja utakamilisha matendo ya kidini, lakini hutakuwa umeabudu. Kwa sababu gani? Nia yako haijageuzwa. Nia yako sio kumpendeza Mungu. Kuna mtu mwingine unayetaka kumpendeza. Ndio maana unaharakisha utoke ibadani ili ukafanye mambo ya huyo anayekutaka, anayekutawala, lakini sio Mungu, kwa sababu nia yako Bado haijageuzwa, haijawekwa chini ya Mungu aliye hai. Kwa hiyo umetoka kanisani, lakini hujatoka kuabudu. Umetekeleza matendo ya kidini, lakini hujamwabudu Mungu aliye hai. You have wasted your time. Ndio maana anasema mistari ya chini pale, anasema ile paragrafu ya kwanza, kwa sababu hiyo moyo wa ibada unahusu hali ya ndani ya moyo wa mtu ambayo inaunganisha hisia za heshima, hisia za kumheshimu Mungu, hisia za kumtii Mungu, you feel it, hisia za kumpenda Mungu, shukrani, kujitoa na ibada kwa Mungu. Ni hali ambayo inamuongoza mtu kuwa na mwelekeo na dhamira ya kumtumikia Mungu kwa uaminifu na kujitoa kwa ukamilifu. Anasema paragrafu ya pili, ibada na moyo wa mwanadamu ni vitu vinavyotembea pamoja. Hakuna moyo salama bila ibada na hakuna ibada bila moyo. Ibada haiwezi kufanyika kama moyo haupo, kama moyo haujakubali, haiwezekani. Yatakuwa matendo tu ya kidini. Ndio maana Mungu anasema kwenye kitabu cha Amosi, anawaambia tokeni hapa na manyimbo nyimbo yenu, mnanipigia makelele na masadaka sadaka, mnafikiri mimi nataka wingi wa sadaka zenu? Kwenda. Kwa sababu gani? Kwa sababu mioyo iko mbali. Anasema wingi wa sadaka zenu unamaanisha nini? Hayo manyimbo nyimbo yenu mnamtukuza ni kama matusi tu kwangu mimi. Kwa sababu gani? Hakuna ibada bila moyo. Ibada na moyo wa mwanadamu ni vitu vinavyotembea pamoja. Hakuna moyo salama bila ibada na hakuna ibada bila moyo. Moyo usio na hali ya kumwabudu Mungu hauwezi kuwa salama. Haiwezekani. Moyo usiomwabudu Mungu ni moyo uliokosa imani kwa Mungu, na moyo usio na imani kwa Mungu ni moyo uliojitenga na Mungu. Moyo uliojitenga na Mungu ni moyo mbovu, wenye maradhi, moyo mbovu wenye maradhi. Ili moyo wako uwe salama, yani lazima ufanye ibada ya kweli kwa Mungu aliye hai. Hapo moyo wako utakuwa salama. Na moyo wako ukiwa salama, ndoa yako imepona. Moyo wako ukiwa salama, ujana wako umepona. Moyo wako ukiwa salama, utumishi wako umepona. Na salama ya moyo wako ni ibada. Nje ya ibada, moyo hauwezi ukawa salama. Kwa sababu kwenye ibada ndio moyo unasarenda kwa Mungu aliye hai. Kwenye ibada ndio moyo unasarenda. Ndio maana wengi wanatoka kwenye ibada kanisani, lakini hawajafanya ibada, wametekeleza matendo ya kidini. Kwa hiyo mioyo yao haiko salama, bado watakwenda kuvuruga maisha yao, watakwenda kuvuruga maisha yao. Anasema moyo ukiwa mbovu, hakuna maisha ya mtu yatakayokuwa salama. Hakuna. Hakuna ndoa itakayokuwa salama, hakuna huduma itakayokuwa salama, wala hakuna mahusiano yatakayokuwa salama. Afya na uzima wa moyo unategemea hali ya ibada katika moyo au hali ya moyo kumwabudu Mungu. Ndio maana Biblia inasema kwenye Waebrania 3:4, angalieni ndugu zangu, usiwe katika mmoja wenu moyo mbovu wa kutokuamini kwa kujitenga na Mungu aliye hai. Angalieni, inawezekana upo hapa kanisani lakini moyo wako ni mbovu. Kwa sababu gani? Umejitenga na Mungu aliye hai, humwamini Mungu. Kwa nini humwamini Mungu? Hujajitiisha chini ya mamlaka yake. Ndiyo maana unakuja kanisani lakini nia yako ni ovu, nia yako ni ovu. Kwa hiyo marekebisho ya kwanza lazima yawe kwenye nia. Mwambie Bwana, nia yangu, nia yangu. Ndio maana kwenye Wakorintho wa kwanza 2:16 anasema ni nani Aliye na nia ya Bwana amwelimishe. Sisi tunayo nia ya Bwana, tunayo nia ya Bwana, nia ya Bwana ya kuishi maisha matakatifu, nia ya Bwana ya kumpenda yeye na kuwapenda watu wake, nia ya Bwana ya kumtumikia. Nani alionayo hiyo nia ya Bwana ili atoe hiyo elimu? Kwa sababu wengi hawana. Anasema sisi tuna hiyo nia ya Mungu aliye hai. Ndio maana tunakataa dhambi, ndio maana tunachukia maovu, ndio maana tunakuja nyumbani mwa Bwana kumwabudu, kwa sababu tunayo nia. Nia zetu ziligeuzwa, nia zetu sio uovu tena, sio uchafu tena, hapana. Kuabudu, ile sura ya nini, peji ya pili, paragrafu ya mwisho pale. Kuabudu au ibada ni aina ya maisha inayomletea Mungu utukufu. Yaani usije ukafikiri kuabudu ni hapa umekuja umenyanyua mikono hivi, boni kakupigia gitaa pale, sijui kibodi, umesikia uzuri na utamu ukanyanyua mikono ukapiga magoti. Anasema hivi ni zaidi ya hicho. Kuabudu au ibada ni aina ya maisha inayomletea Mungu utukufu. Kama umetoka kanisani na maisha yako huko nje hayamletei Mungu utukufu, wewe sio muabudu. Wewe sio muabudu halisi. Kwa sababu maisha ni ibada. Tulisema unavyokula ni ibada, unavyovaa ni ibada, unavyowaza ni ibada, unavyotembea ni ibada, mahusiano yako na watu ni ibada. Kwa hiyo maisha ni ibada. Ibada sio sehemu ya maisha yako, bali ni maisha yako yenyewe. Ibada sio sehemu ya maisha yako. Yaani ibada ndio maisha, sio sehemu ya maisha. Kama ibada ni sehemu ya maisha, utasema naenda kanisani kuabudu, kwa sababu ibada ni sehemu ya maisha, ni kule kanisani. Ukitoka nje ya kanisani hakuna ibada. Kwa hiyo maisha mengine yanaendelea. Biblia inakataa. Biblia inasema maisha yako yote ni ibada. Sio ibada sio sehemu ya maisha yako. Jumla ya maisha yako ni ibada. Ukiwa kwenye daladala ni ibada. Ukiwa kazini ni ibada. Mahali kokote mchungaji wako hakuoni ni ibada. Mahali kokote waumini wako hawakuoni ibada. Ibada ni maisha. Maisha ni ibada. Kuabudu ni kukabidhi mapenzi yako kwa Mungu. Kama hujakabidhi mapenzi yako kwa Mungu, unakoma kuwa muabudu. Mapenzi yako umejikabidhi wewe mwenyewe, unaweza kufanya chochote wakati wowote na husikii kuumia rohoni, husikii vibaya, wala huoni haya, wala husikii vibaya. Unafanya matendo ya giza kanisani, unafanya matendo ya giza nje ya kanisa. Kuabudu ni kukabidhi mapenzi yako, kusarenda maisha yako kwa Mungu aliye hai. Hujasarenda, mimi nakwambia hata ungeimba vipi, hata ungepiga keyboard vipi, hata ungehubiri vipi, hata ungepiga gitaa vipi, hata ungesoma Biblia, yani bado, kwa sababu hujasarenda maisha yako kwa Yesu Kristo. Hujasarenda maisha yako kwa Yesu Kristo. Ibrahim aliwaambia vijana wake wale, kaeni hapa niende nikaabudu. Maana yake anasema niende nikasalimishe mapenzi yangu kwa Mungu kwa kumtolea Isaka, kwa sababu Mungu alimwambia mtoe mwanao, mtoe mwanao mpendwa umpendaye. Kwa hiyo alipokuwa anamtoa alikuwa anasarenda, alikuwa anasalimisha mapenzi yake, kwa sababu ilimsumbua kweli, nimtoe nisimtoe? Mtoto mwenyewe ndio huyu huyu, mwingine nitampata wapi? Nimemsotea miaka mingi sana. Kwa hiyo alikuwa kati ya kuabudu na kutokuabudu. Kati ya kuabudu na kutokuabudu. Lakini aliposarenda mapenzi yake kwa Mungu, pale alikuwa anafanya ibada. Anawaambia vijana wake, acheni niende nikaabudu, acheni nikasalimishe mapenzi yangu kwa Mungu aliye hai. Glory be to God. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Hiyo unaipata Mwanzo 22 na ule mstari wa 5, na ule mstari wa 5.
Lengo la ibada ni kumfurahisha Mungu kwa kutenda mapenzi yake. Ni kumfurahisha Mungu. Lengo la ibada sio kuwafurahisha watu waliokuja kanisani, sio kumfurahisha mtu yeyote, hapana. Unaimba, lengo lako Mungu afurahi. Mungu, kuimba kwangu kumekufurahisha, na hakuwezi kumfurahisha kama kuimba kwako kunatoka kwenye moyo mchafu. Haiwezekani. Haiwezekani, haiwezekani, haiwezekani. Kuhubiri kwako kumfurahishe Mungu kama kunatoka kwenye moyo mchafu, haiwezekani. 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 Kupiga vyombo kwako kumfurahishe Mungu kama kunatoka kwenye mazingira machafu. Fikiria mtu amekuandalia pilau zuri kwenye sahani ya dhahabu, lakini ile sahani ya dhahabu ni chafu chafu tu. Unadhani iko chakula kitakuwa na thamani? Hakina thamani yoyote, pamoja na kwamba kiko kwenye sahani ya dhahabu. Hakitakuwa na thamani yoyote. Kwa hiyo anasema hapa lengo la ibada ni kumfurahisha Mungu kwa kutenda mapenzi yake. Mapenzi yake. Ibrahim alivyosalimisha mapenzi yake chini ya mamlaka ya Mungu kwa kukubali kumtoa Isaka kama sadaka kwa Mungu, maana yake aliunyenyekeza moyo wake kwa Mungu. Moyo wa ibada ni moyo wenye kunyenyekea kwa kuwa na utayari wa kuwa chini ya mamlaka ya Mungu na kutenda mapenzi yake. Bwana Yesu asifiwe sana. Hali ya moyo inachangia sana katika namna ambavyo mtu anamwabudu Mungu. Moyo ndio eneo linalohusika na ibada kama ambavyo tumesema. Kama moyo haujakaa vizuri, hata ungekuwa na taratibu nzuri vipi katika nyumba ya ibada, bado huwezi kumwabudu Mungu na ibada yako ikapokelewa. Utakuwa na taratibu nzuri sana, liturujia nzuri sana, lakini kama hali ya moyo wako haiko vizuri, hiyo yote ni ubatili. Na ndio maana Yesu alitoa tahadhari akisema, basi jiangalieni mioyo yenu isije ikalemewa na ulafi na ulevi na masumbufu ya maisha haya, siku ile ikawajia ghafla kama mtego unasavyo, kwa kuwa ndivyo itakavyowajilia watu wote wakaao juu ya uso wa dunia nzima. Luka sura ya 21 mstari ule wa 34. Jiangalieni mioyo isielemewe na nini? Amesema na nini? Semeni basi kama tunafuatana. Isielemewe na nini? Ulevi na ulafi na masumbufu ya dunia hii. Leo hii kama kuna kitu kimewaelemea vijana, wa mama, wa baba mpaka watoto, ni ulevi. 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 Mapombe makali makali yanaingia kwenye hekalu la Mungu. Anasema angalieni, take heed, be careful, be on your guard. Moyo usielemewe, usizidiwe, usikandamizwe na ulevi na ulafi. Kuna watu ulafi hasa huko kwenye chakula, mtu akiona anatetemeka namna hii, hata akili inapotea. Chakula, ulafi. Na hizi unajua ulevi sio wa pombe tu. Sasa hivi tunaweza yaani unajua ulevi kile kitu, ulevi wa pombe, ulevi wa wanawake, ulevi wa wanaume, ulevi wa simu, ulevi, maulevi chungu mzima. Anasema angalia moyo wako ukielemewa na ulevi wa simu, hutakata umpendeze Mungu hata kidogo. Hata kidogo, kwa sababu simu ndio itakutawala, hata utashindwa kuweka muda wako wa maombi. Simu itakuletea vitu vichafu vichafu na utakuwa unataka. Kwa hiyo moyo unaelemewa, unazidiwa. Kwa sababu gani? Ulevi wa simu. Moyo unalemewa na ulevi wa wanawake au wanaume. Mwimbaji mmoja siku hiyo walikuwa wamejipanga, anamwambia kesho wewe ndio una solo, wamejipanga vizuri kabisa. Wenzake wanajua kwamba kesho ndio Usiku anapigiwa na sijui mwanaume gani, anamwambia kesho tunaenda Arusha. Aliacha ibada, alienda Arusha. Wenzake piga simu, piga na wewe, piga simu, kawaharibia kila kitu. Kwa nini? Moyo umeelemewa na uzinifu. Kwa hiyo hata Mungu tena hana nafasi, yuko radhi asikie sauti ya mwanaume au ya mwanamke, lakini sio ya Mungu aliye hai. Anaacha utumishi kwa Mungu aliye hai kwa sababu moyo haupo na Mungu, moyo hauko vizuri, hauko vizuri. Kwa hiyo Yesu anaonya mambo haya. Anasema siku ile itatujia kwa ghafla, kwa sababu mioyo itakuwa haijajiandaa, imelemewa na masumbufu ya dunia hii. Dunia hii ina masumbufu mengi sana, na hayataki kitu kingine, yanataka moyo wako. Kwa sababu yakipata moyo wako, Mungu hana nafasi ya kuabudiwa. Utaabudu kila kitu huku duniani, lakini sio Mungu aliye hai. Utaabudu mashetani, utaabudu kazi, utaabudu wanaume, utaabudu wanawake, utaabudu vitu, utaabudu pesa, lakini sio Mungu aliye hai. Ukija kanisani, kama ni karata tunaita garasha. Garasha. Manake hamna kitu, ni takataka, hata Mungu hawezi kupokea. Kwa nini? Kwa sababu moyo umejaa matakataka. Moyo umejaa matakataka. Utaimba sawa, lakini hakuna kinachopokelewa kwa Mungu aliye hai. Jukumu la kutengeneza moyo ni la kwako na Mungu wako. Mungu. Ndio maana Yesu anasema ametupatanisha. Kwa nini? Kwa sababu alikuwa anarekebisha nia zetu. Hebu pokea huo upatanisho wewe na nafsi ya Mungu aliye hai, ili moyo wako ukae vizuri, moyo wako ukae vizuri. Ukimwabudu Mungu usikie amani, Mungu atawale maisha yako. Msisitizo wa Mungu kuhusu ibada umehusisha hali ya moyo wa mwanadamu zaidi kuliko liturujia au taratibu zenye matendo ya kidini. Liturujia au utaratibu wa matendo ya kidini katika nyumba za ibada sio ibada, bali ni utaratibu uliotengenezwa na watu kwa lengo zuri tu la kumsaidia mtu anayemwabudu Mungu kuabudu inavyotakiwa. Sasa matokeo yake watu wanaabudu liturujia, wanaacha kumwabudu Mungu. Hapana, utaratibu sio ibada. Utaratibu ni nyenzo ya kukuwezesha wewe kumwabudu Mungu aliye hai, lakini hiyo nyenzo yenyewe sio ibada, sio ibada. Tukikwambia hapa simama uombe, sijui fanya nini nini, hiyo haijawa ibada mpaka mwitikio wa moyo wako umeitikia. Mpaka unaweza ukatembea tembea tu hapa tukafikiria unaomba unaabudu, lakini hamna kitu, kwa sababu moyo haujaitikia. Moyo unatimiza liturujia yetu tu hapa ya Potters, lakini moyo haujaitikia. Kwa hiyo kiini cha ibada sio utaratibu, sio hatua au mpangilio wa matukio katika nyumba ya ibada. Kiini cha ibada ni mwitikio wa neno au sauti ya Mungu katika moyo wa mwanadamu. Kiini cha ibada ni mwitikio wa neno au sauti ya Mungu katika moyo wa mwanadamu. Kiini cha ibada kikiwa liturujia, basi ibada haitakuwa maisha, bali ibada au kumwabudu Mungu itakuwa ni tukio tu la Jumapili. Naenda kumwabudu Mungu Jumapili, lakini ukiwa nyumbani, ukiwa kazini, hakuna ibada. Hiyo sio sawa. Hiyo sio sawa. Moyo una maeneo mbalimbali, likiwemo eneo la akili ambalo linahusika na namna mtu anavyowaza au kufikiri, lakini pia kuna sehemu inayohusika na maamuzi Na tatu, kuna sehemu inayohusika na hisia. Ndio maana kwenye Mwanzo 6:5 anasema, inaeleza pale jinsi Mungu alivyoona moyo wa mwanadamu kuwa kila kusudi analowaza ni baya moyoni mwake, ni baya. Sasa mawazo mabaya obvious huleta hisia mbaya. Ndio maana kama kuna kitu ambacho mimi nakipinga sana kwenye maisha yangu, kumwazia mtu vibaya.
Yaani zile hisia tu, labda, yani napinga sana kwa sababu itanipelekea kwenye ubaya tu. Kumbe hiyo kitu ni cha kuwaza, cha kuhisia hisia tu, cha kutunga tunga tu. Kwa hiyo kama kuna vitu mimi binafsi napambana navyo ni kumhisi mtu vibaya mpaka nione ule ushahidi ule namna hii, ndio sasa naweza kujiridhisha. Ni kitu napambana nacho sana kwenye maisha, kwa sababu shetani anaweza kukuletea hisia ambazo sizo, zikakutengeneza, zikakufikirisha, ukaenda kutekeleza kitu, kumbe kilikuwa ni kitu cha kutengenezwa tu. Kwa hiyo hapa anasema mawazo mabaya huleta hisia mbaya. Hisia mbaya zinaweza kumpeleka mtu kwenye kuwaza na kufikiri vibaya na akafanya maamuzi mabaya. Moyo, ndugu zangu, unapaswa kusikia sauti ya Mungu ili uweze kuwa na mwitikio wa yale ambayo Mungu anasema. Mungu anasema. Sasa sisi wanadamu tunaitikia mambo huko ya duniani, tunaacha kuwa na mwitikio na sauti ya Mungu, na ndio maana maisha yetu yanakosa ladha. Yanakosa ladha. Ugumu wa moyo unafungia nje sauti ya Mungu, na matokeo yake moyo unakuwa mgumu na kupoteza hali ya ibada. Biblia inasemaje kwenye Waebrania 3 mstari wa 7 mpaka wa 8? Sema neno la Mungu katika kitabu cha Waebrania linatusihi tusifanye mioyo yetu kuwa migumu. Kwa hiyo kama anenavyo Roho Mtakatifu, leo kama mtaisikia sauti yake, msifanye migumu mioyo yenu kama wakati wa kukasirisha, siku ya kuharibiwa katika jangwa. Ili uweze kumwabudu Mungu, lazima umuombe Mungu moyo wako usiwe mgumu. Moyo usiwe mgumu kwa maana gani? Unaposikia sauti ya neno la Mungu aliye hai, moyo upokee, usarende kwa Mungu aliye hai. Nia yako igeuzwe, nia yako isiwe kufanya uovu, lakini iwe kumpendeza Mungu aliye hai. Ukiona bado unaburuzwa na uovu, ujue nia haijageuka. Na kama nia haijageuka, tutapambana na wewe sana, lakini hatutakuweza, kwa sababu wewe unaongozwa na nia. Wewe na mimi tunaongozwa na nia. Nia zikiwa hazijabadilika, hatuwezi kufanya chochote. Umekuja hapa kanisani kwa sababu nia yako imegeuzwa kidogo, lakini inatakiwa igeuzwe kwa hiyo nyuzi 360 igeuzwe hivyo kabisa, igeuzwe kabisa, ili unachowaza, unachofikiri, unachotenda iwe toto surrender kwa Mungu aliye hai. Glory be to God. Bwana Yesu asifiwe. Bwanangu, hii ni sura ya kwanza ya kitabu chetu cha Moyo wa Ibada. Tumepata tuaye mafafanuzi ya msingi toka na maombi kwa Mungu aliye kwamba Bwana, badilisha nia yangu. Kama hujabadilisha nia yangu, siwezi kusarenda kwako. Kama sijasarenda kwako, nitashindwa kuleta moyo wangu katika hali ya kumwabudu Mungu aliye hai. Bwana asifiwe sana. Nashukuru kumuona mzee Denyeka, alikuwa amefiwa na baba yake na mama yake, na alitoka kule nyumbani juzi kwa ajili ya maziko. Mungu akubariki sana, tunashukuru kukuona kwamba umerudi salama. Bwana akubariki. Lakini pia cha kidogo, pia